Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika Jahazi la Wiki. Ni fursa pekee kukujuza yaliyojiri kitaifa na kimataifa ndani ya juma zima hili, na bila kusahau nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hayo na mengine mengi, nahodha wako hii leo mimi Hilal Seif Riyami. Tulia habarika.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Nam, safari ya Jahazi la Wiki inaanzia jijini Dar es Salaam. Fainali ya 16 ya shindano la kuhifadhi Qurani tukufu kwa wanawake watu wazima mkoa wa Dar es Salaam yanayoandaliwa na taasisi ya Aisha Sururu imehitimishwa huku mafanikio makubwa yakitajwa kupatikana katika kufikia malengo. Hii hapa ni taarifa zaidi na Nuhu Stima.
Kupigwa hatua kwa mashindano hayo tangu kuanzishwa kwake kumeelezwa na jaji kiongozi wa shindano hilo Ukti Siti Hussein wakati akizungumza mara baada ya kutamatika kwa fainali ya shindano la kuhifadhi Qur'ani tukufu kwa wanawake watu wazima chini ya taasisi ya Aisha Sururu.
Mashindano haya kwa namna moja ama nyingine tumeona kwamba amepiga hatua, kwani tumeweza kupata mpaka washiriki wenye mahitaji maalum, na pia usomaji wa washiriki umekuwa ni usomaji ambao ni mzuri, ambao ni wenye kuchunga hukumu tofauti na miaka ya nyuma. Na pia uhifadhiji wa kitabu cha Allah umekuwa na ushindani uliokuwa mzuri, kwani hili linathibitika hata ukiangalia maksi zao katika kushindana kwao, wamepishana kwa maksi ndogo kabisa. Na kwa hili napenda nitoa pongezi kwa walimu pamoja na hawa washiriki katika ukipambania kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Katibu mkuu wa taasisi hiyo Bi Mwanaidi Bakari amesema lengo mama la mashindano hayo ni kuhamasisha akina mama kuisoma dini na kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kama sehemu ya kuimarisha malezi ya watoto na kukabiliana na mmomonyoko wa maadili.
Kwa sababu tumesema umu madrasa, mama ndiyo darasa, mama ndiyo mwalimu wa walimu. Kwa hiyo mama akipata ilmu, mama atafundisha watoto na watoto watakuwa na tabia njema. Ndio tunakuja kule kwenye maadili kwamba mama akipata ilmu, maadili pia yatasimama imara. Kwa hiyo nawahimiza kina mama wenzangu, mtoke mwende kwenye madrasa. Alhamdulillah, sasa hivi madrasa nyingi sana, mtoke mkasome kitabu cha Allah ili muwe walezi wazuri na kuweza kusimamia maadili kwa watoto wetu.
Fainali hiyo imehitimishwa kwa Bi Zaituni Ali Momboka mwenye umri wa miaka 29 kutoka Madrasatul Khalid Islamic kuwa mshindi wa jumla na kuzawadiwa jokofu na pesa taslimu kiasi cha shilingi 300,000.
Namshukuru Allah kwa kunipatia nafasi hii, lakini pia natoa wito kwa wakina mama Wenzangu mlioko majumbani, tujitahidi kukipenda kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwani ukimhifadhi Mwenyezi Mungu lazima naye atakuhifadhi. Kwa upande wangu namshukuru Mwenyezi Mungu, kwani swala la kuhifadhi limeniletea natija kubwa sana, hasa katika zawadi ambazo nimeweza kupata. Ninamiliki cherehani kutokana na mashindano haya ya Aisha Sururu Foundation.
Nimeshiriki dusu maalumu dusu tentu ambapo Mungu amenifanya mpesi, nimepata nafasi ya kwenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kufikia hapa.
Watoto yatima na wanaoishi kwenye mazingira magumu 325 wanaolelewa katika kituo cha JAI Ukonga jijini Dar es Salaam wameiomba jamii kuwashika mkono katika kukabiliana na changamoto wanazopitia ikiwemo uhaba wa chakula na ukosefu wa mahitaji ya shule. Pate taarifa zaidi.
Changamoto na adha zinazowakabili watoto hao zimeibuliwa kufuatia ziara ya kawaida ya taasisi ya tabia za Kiislamu JAI eneo la Ukonga, waliofika kuwajulia hali na kutoa misaada mbalimbali ya kibinadamu kwa watoto hao.
Tunaomba tusaidie nauli za shule tuweze kufika shule kwa haraka. Tunaweza tukatoka hapa nyumbani saa 12, tunafika shule saa 2 au saa 3 kwa ajili ya usafiri wa shule. Tunaweza tukatembea, shule ni mbali.
Na katika vifaa vya shule, vifaa kama sare, mabegi, madaftari ni changamoto pia kubwa kwetu. Na katika maisha yetu ya kila siku ni changamoto katika kupata chakula, kile chakula ambacho ni kina lishe kamili au mlo kamili. Hivyo ni changamoto kwetu, unakuta kwa siku moja apata mlo mmoja au miwili.
Msimamizi mwangalizi wa kituo hicho kutoka JAI, Amiri Mwaipopo, amesema kwa sasa wameelemewa kutokana na uwepo wa watu wengi wenye uhitaji wanaosaidiwa na JAI ikiwemo wagonjwa waliopo hospitalini.
Watoto hawa yatima tunawahudumia kituo cha JAI Ukonga wako 325. Hawa ni wa majumbani licha ya wengine ambao wako vituoni. Kwa hiyo tunachokipata ndivyo tunavyowakimbilia na kuweza kuwapatia. Hivyo tunaomba sana sana jamii ielewe hivyo. Bado tuna changamoto kubwa sana kuwafikia watoto wote kutokana na mahitaji na uwezo uliokuwepo na kutokana na shughuli nyingi za kituo ambazo tunakabiliana nazo, kwa sababu pamoja na mengine tunahudumia wagonjwa majumbani, wagonjwa hospitalini, wengine wamelazwa, chakula pamoja na mahitaji mengine mbalimbali ya kibinadamu. Hivyo tunazidiwa kutokana na mazingira mazima na kazi tunazofanya. Hivyo tunaombeni jamii iweze kutukimbilia, iweze kuwakimbilia watoto wetu hawa.
Katika kukabiliana na changamoto zinazowakabili watoto hao yatima, Amiri Mwaipopo ameiomba jamii, wahisani na wadau mbalimbali kuunga mkono JAI katika kuwashika mkono watoto hao.
Kwa hiyo tunaombeni sana ndugu zanguni, chonde chonde aliyekuwa nacho. Watu wana changamoto kubwa sana. Wengine wanakula shule kwa wiki mara moja, wengine mara mbili, chakula kwa siku 1500 shuleni. Yote hii wanashindwa kwa sababu ya mazingira ya maisha wanaishi. Leo mtoto yatima ambaye analia uji, anashindia uji mlo mmoja, atapata shilingi 2000 kwa ajili ya mtihani, atapata shilingi 2000 kwa ajili ya kulipia chakula. Jambo hili ndugu zangu ni mtihani sana kubwa kwetu. Kwa tunaombeni ndugu zangu, shime aliyekuwa nacho atukimbilie kwa ajili ya kuwasaidia watoto yatima hawa waweze kutimiza wajibu wao na ndoto zao katika kusoma.
Unaweza kuwaunga mkono watoto hao kwa kutuma mchango wako kupitia nambari 0785 74 37 23 kwa jina la JAI Ukonga.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, kipindi hewani ni Jahazi la Wiki. Tukielekea kisiwani Unguja, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ali Senga Gugu ameeleza kuridhishwa na utekelezwaji wa miradi ya ujenzi wa ofisi na nyumba za makazi ya askari inayotekelezwa na Polisi Kamisheni ya Zanzibar. Zuberi Mgaya anatuarifu zaidi.
Akizungumza na maafisa wakaguzi na askari wa mikoa mitatu ya Unguja huko chuo cha polisi Zanzibar baada ya kukagua miradi hiyo, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi Ali Senga Gugu amesema ubunifu uliofanywa na jeshi hilo ni wa kupongezwa.
Baadhi ya miradi ambayo nimeitembelea leo ni miradi ambayo pengine iliombwa kwa ajili ya kutekeleza mradi fulani wa ukarabati wa nyumba katika eneo fulani. Nitolee mfano kule Tunguu. Lakini mlikaweza kukaa ndani mkatathmini ya kuona mnawezaje kutumia vizuri zaidi fedha zile tofauti na vile ambazo ziliombewa awali. Mkaweza kuja na kutekeleza mradi ya ujenzi wa nyumba bora kwa ajili ya kuwapa staha maaskari wetu. Kwa hiyo miradi mingi tuliyoipitia tumegundua na mimi nimebaini ina hiyo Element ya ubunifu.
Aidha, katibu mkuu huyo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi amesema wizara itaendeleza kuimarisha utendaji wa jeshi la polisi kwa kulipatia rasilimali watu na vifaa ili kuongeza hamasa ya kufanya kazi.
Pamoja na changamoto na majukumu mazito ambayo tuko nayo kama chombo, lakini mfahamu serikali inathamini kazi njema ambayo mnaifanya, na kama ambavyo tumekuwa mashuhuda, serikali itaendelea kadri rasilimali fedha na rasilimali watu zitakavyoruhusu kuendeleza na kuimarisha jeshi letu. Nadhani sote ni mashahidi, serikali imeendelea kutuongezea rasilimali watu.
Awali, kwa upande wake, kamishna wa polisi Zanzibar CP Kombo Hamis Kombo amemshukuru katibu mkuu wa wizara yake kwenye jeshi la polisi kamisheni ya Zanzibar, sambamba na kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 2.837 kwa ajili ya miradi 19 iliyotekelezwa kwa mwaka wa fedha 2024/25.
Siku ya leo toka asubuhi hadi muda huu tulikuwa tumempitisha katika baadhi ya miradi, amekagua na kwa kiasi fulani asilimia kubwa ameridhika na miradi inavyoendelea. Kwa hivyo miongoni mwa ratiba zake ni pamoja na kuzungumza na askari.
Miongoni mwa miradi ya ujenzi iliyokaguliwa na katibu mkuu Gugu ni pamoja na vituo vipya vya polisi Bubububu, Mwera, Chumbuni, ujenzi wa nyumba za askari Tunguu, ukarabati wa kituo cha polisi Mwembe Madema na ukarabati wa nyumba za kuishi askari kambi ya polisi Ziwani.
Nako kisiwani Pemba, Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar imemtaka mkandarasi wa barabara ya Konde Makangale inayopitia katikati ya msitu wa Ngezi kutokata miti isiyokuwa ya lazima ili kubakisha haiba ya msitu huo na kutunza mazingira. Rajab Shaban Matuga anatupasha zaidi.
Amebainisha hayo Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Zanzibar Dr. Khalid Salum Mohamed baada ya ziara yake ya kutembelea barabara mbalimbali zinazoendelea kujengwa na kukarabatiwa kisiwani Pemba. Dr. Khalid amesema barabara zote zinazopita katikati ya misitu mikubwa zitajengwa kwa vipimo vya kawaida vya barabara za ndani, hali itakayosaidia kulinda na kutunza uhalisia wa misitu hiyo.
Kutokana na umuhimu wa msitu katika eneo lile, basi barabara itajengwa kwa vipimo vya kawaida, lakini tukikaribia kwenye sehemu ya misitu mikubwa, kima cha barabara tukipunguze ili kunusuru misitu isikatwe kwa wingi. Na kwa kawaida huwa tunajenga kwa barabara za vijijini, tunajenga barabara za mita 10, lakini pale kwenye eneo la msitu tutapunguza walau tusiende zaidi ya mita 7 kunusuru misitu isikatwe ovyo.
Mkurugenzi mtendaji wa Wakala Barabara Tanzania Cosmas Masorwa amesema watahakikisha wanasimamia wakandarasi hao pamoja na kuwataka wananchi kutoa mashirikiano ili kuhakikisha azma ya serikali inafikiwa katika ujenzi wa miundombinu ya barabara.
Mkandarasi tutamuelekeza afate taratibu. Kwa hiyo barabara itakuwa nzuri, inapitika, lakini haiathiri msitu. Kwa hiyo wananchi tushirikiane kumpa sapoti mkandarasi wetu ili kuikamilisha barabara hiyo.
Ambaye ni mshauri wa ukarabati wa barabara ya Wete Konde na Wete Gando amesema vipimo vyote vimeshafanyika ili kuhakikisha barabara hizo zinakuwa bora pamoja na kutunza haiba ya misitu iliyopo pembezoni mwa barabara hizo.
Kabla ya kufanya overlay tulifanya detailed investigation, tukaona kipande cha Wete Konde ni kizuri kidogo, lakini cha Wete Gando ni kibaya, na kama Mheshimiwa Waziri alivyoshauri ni kwamba pale itabidi tufanye reconstruction yote. Kwa hiyo tulifanya, tukaona pale hapafai, kwa hiyo pale tutafanya reconstruction badala ya kuoverlay. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo tunahakikishia kwamba barabara yote itakuwa nzuri.
Na ukosefu wa bweni kwa wanafunzi wa kiume wa chuo cha ualimu cha Kiislamu Nujum kilichopo Mandewa manispaa ya Singida unapelekea wanafunzi hao kuishi katika jengo lisilo salama na rafiki kwa mustakabali wa taaluma na usalama wao. Ramadhani Idi Limo anatuhabarisha zaidi.
Haya ni makazi rasmi ya wanafunzi wa chuo cha Nujum. Humu wanakadiriwa kuishi wanafunzi zaidi ya 70. Baadhi ya wanafunzi hao wameeleza kuwa hali hiyo wakati mwingine huwanyima utulivu na kuathiri mwenendo wa masomo yao.
Sisi shida yetu ni sehemu ya kulala. Bweni letu kama mnavyoona ni la biskuti au ni la udongo. Pia bweni letu tena pia halina milango wala madirisha. Alafu chuo chetu kiko mjini kabisa kati.
Kuna wahuni, kuna vibaka, kuna majambazi.
Lakini pia ikifika muda wa mvua, mvua zinakuja ni kubwa, basi nusu lidondoke na kuhofia huko, basi wanafunzi wengi huwa tunaondoka bwenini, basi tunaenda kulala msikitini kutokana na mazingira yalivyokuwa bwenini. Lakini pia hata sehemu za kulala chini pia huwa wanalala chini kwenye maturubali, kwenye mamikeka yaliyoishaisha. Lakini pia wanafunzi kutokana na wanakolala huko, wengi wao huwa inafika mahali wanakata tamaa kutokana na kusoma kupitia shida kubwa kama hizo, unalala kwa kuteseka. Lakini
Kiongozi wa wanafunzi katika bweni hilo ambaye pia ni amiri wa chuo cha Nujum amebainisha kuwa sambamba na changamoto za kimazingira, asilimia kubwa ya wanafunzi wanapitia ugumu wa maisha.
Mazingira tulionayo sisi ni mazingira ambayo magumu kidogo. Tupo na wadogo zangu hapa. Kuna wengine ambao wanajisomesha wenyewe, hawana chochote, ndo maisha yetu ya kuungaunga kama hivyo. Kuna watoto wengine hapa, yani chakula kilichobaki, kimfano labda kilichotaka kutupwa, wao wanasema kwamba hicho ndicho mniambie mimi, yani mniitie mimi. Kwa hiyo hana chochote cha kupika, lakini maisha yake ndo kama hayo. Mimi nikiwa kama mkubwa wao ndio anayeshuhudia yote hayo.
Tunakaa humu humu, tunakuwa na subira, kwa sababu subira ndo jambo la muhimu ili tuweze kusoma.
Mkuu wa chuo hicho Sheikh Salum Chima amesema chuo hicho kinakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa mabweni, hivyo amewaomba wahisani pamoja na wadau mbalimbali kushirikiana nao ili kuboresha hali hiyo.
Kwa hiyo mazingira ya chuo hapa sasa hivi bado panahitajika vitu vingi ambayo tunasema kwamba tunaomba wahisani kwa ajili ya kutusaidia, kwanza tupate bweni la kisasa kwa ajili ya vijana wa kiume, lakini tupate bweni kwa ajili ya watoto wa kike, kwa sababu kuna watoto wa kike sasa hivi ambao kuna ambao ni wa hapa bwenini na kuna wanaotoka day. Sasa wale wanaolala hapa ni wengi, lakini mazingira ya kulala sio rafiki.
Ili kuunga harakati za chuo hicho, unaweza kuwasiliana na uongozi wa chuo hicho kupitia nambari 0715596061 ama 0784776648. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Singida, Ramadhan Idlimu wa Mahaasin TV.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Singida ndio kunahitimisha jahazi la wiki kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha turejea hapa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuangazia nasaha zilizokumbushwa na makatibu kutoka katika mimbar za misikiti mbalimbali.
Umma unataka uwaelewe na kuwafahamu watu waliofanya juhudi wakiwa nyuma ya ukweli, lakini katika safari hiyo wanamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Tuige hapa Waislamu. Kwa masikitiko makubwa, leo ulimwengu wa utandawazi tunayaona mengi kwenye mitandao, na hasa katika mwezi huu, mwezi ambao ndani yake amezaliwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanaleta mafyongo na mambo mengi ya ajabu. Kila ukiona katika mtandao, pengine wewe una wasiwasi, unasema labda huyu anaofanya hivi ndio Uislamu huu alioacha Mtume. Sasa kijana alitembea nyuma ya uhakika, waraa alhaqiqa, lakini anamtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Leo utoke na funzo na wewe, usikae tu ukaambiwa huu ndio Uislamu aliotuachia Muhammad na wewe ukakaa. Fanya juhudi kama alivyofanya juhudi.
Tuchukue tahadhari, wale ambao wanakula mali za mayatima wasifurahikie mali wanazokula, wasifurahikie miradi wanayofungua kupitia mali za yatima. Innama yakuluna fi butunihim nara, wanachoweka katika matumbo yao, wanachofurahisha hali ya kuwa miradi inaendelea ni moto. Wasayaslauna saira, na watafikishwa katika moto uitwao saira. Ndugu yako anatangulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaacha familia, anaacha kizazi, anaacha watoto na mali anaacha.
Wewe ndio msimamizi wa hiyo mali, kwa sababu hawa watoto kwa muda huo hawawezi kujisimamia kupitia mali alizoacha baba yao. Yupo mjuzi namna ulivyotumia mali kiubadhirifu, atakuonyesha mbe siku hiyo.
Min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la ya'ni. Uzuri wa Muislamu ni pindipo pale asiposhughulishwa na mambo ambayo yasiyomhusu, huyo atakuwa ameiga na tamaduni za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini aache ya msingi na ashughulishwe na mambo ambayo hayana afya kwa maisha yake? Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, enyi ambao mlioamini mmepatako kumwamini Allah subhana, lisiwashughulishe jambo la utafutaji mali, lisiwashughulishe jambo ambalo la kushughulika na watoto na familia, mkasahau lengo kuu la kumtaja Allah. Ndugu yangu katika imani, ni lini hasa nafsi zetu tutazinduka na kuona wajibu? Mimi nina langu lililonileta ndani ya ulimwengu, na wala haya ninayohangaika nayo si yale niliyotakikana kuwa nayo. Umma leo umeshughulishwa na mambo ya mipira, wapo ambao wameshughulishwa tu na biashara, hata muda ule ambao wa kutakikana kutekeleza ya mambo ya haki ya Allah si wenye kupatikana. Wapo ambao wameshughulishwa na mambo mengineyo ya kiulimwengu, ajisahau ya kwamba kuna siku atarudi kwa Allah subhanahu.
Ya ayuha alladhina amanu, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, wa kutekeleza awamiri zake, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, wa kukatazika na yale yote aliyoyakataza subhanahu wa ta'ala. Na huo ndio uchamungu wa kweli, na hao ndio watakayefaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala siku ambayo haina shaka ndani yake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, in tattaqullah, ikiwa mtamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lakum furqanan, Allah atakujalieni nyinyi mtakuwa na upambanuzi wa kuipambanua haki na batil. Na hii ni miongoni mwa faida kubwa ya uchamungu.
Miongoni mwa dhikri kubwa ambazo zimefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kusema la haula wala quwwata illa billah. Maana yake kama alivyosema mwanachuoni Al-Hafidh Ibn Rajab, hakuna hali yoyote ya mabadiliko ya mja akatoka kwenye hali ya udhaifu akaingia katika hali ya kuwa na nguvu, kutoka kwenye hali ya kwamba amedhulumiwa, kutoka katika hali ya ujinga ya ujahili kuingia katika hali ya kujua na kuwa na ilmu, kutoka kwenye hali ya uzushi na bid'a na khurafat kuingia katika hali ya kufuata sunna na mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutoka katika hali ya shirki na hali ya madhambi na uovu na kuingia katika hali ya tauhidi anayoridhia Allah subhanahu wa ta'ala, kutoka katika tabia mbaya za kuudhi, za kukirihisha na kuingia katika hali nyingine ya kuwa na tabia nzuri. Hizi hali zote hakuna ambaye anayeweza kuzibadilisha isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna aliye na nguvu ya kufanya hivyo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya mambo yote ambayo tunayazungumza yamebebwa na hii kalima ambayo inaonekana kwamba kwa Muislamu ni kalima fupi.
Na hayo angalau ni kwa uchache tu yaliyojiri katika mimbari za misikiti mbalimbali ambapo kamera za Mahaasin TV zilivinjari huko. Pate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, mimi Hilali Sefu Riabi.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Karibu tena mtazamaji wa Mahaasin TV, na sasa ni wasaa wa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Shirika la Afya Duniani limesema watu 31 wamefariki dunia nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na virusi hatari vya ugonjwa wa Ebola. Wakati mamlaka za nchi hiyo zikipambana na mlipuko mpya, jumla ya maambukizi 48 ya virusi hivyo yameripotiwa, huku takwimu za hivi karibuni zikionyesha kuwa idadi ya vifo imeongezeka karibu mara mbili tangu wiki iliyopita na kwamba ugonjwa huo unaenea kwa kasi. Mlipuko mpya wa Ebola ulitangazwa na mamlaka za Kongo mnamo Septemba 5 katika eneo la Bulape huko Kasai, eneo la kusini karibu na Angola, huku zoezi la utoaji chanjo likianza mapema wiki hii. Misitu mikubwa ya Kongo ni hifadhi ya asili ya virusi vya Ebola vinavyosababisha homa, maumivu ya mwili na kuhara, na virusi hivyo vinaweza kukaa katika mwili kwa miaka kadhaa na kuibuka tena. Licha ya jitihada mbalimbali ambazo tayari zimeanza kuchukuliwa na Shirika la Afya Duniani WHO kwa kutoa chanjo katika maeneo ambapo kumeshukiwa kuwa na visa vya ugonjwa huo, lakini bado ugonjwa huo umeendelea kushika kasi. Shirika la Afya Duniani limesema limeanza kutoa chanjo kwa wafanyakazi wa afya walio mstari wa mbele na waliowasiliana na watu walioambukizwa virusi vya Ebola katika mkoa wa Kasai nchini Kongo ambapo mlipuko umetangazwa. Na tukitamatisha habari za kimataifa, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekosoa kwa matamshi makali kile amekitaja kuwa mwenendo wa Israel wa kutanua mzozo wa ukanda wa Gaza. Hilo ni baada ya siku ya Jumanne Septemba 16, 2025 Israel kuanza operesheni ya ardhini ndani ya mji mkubwa wa ardhi hiyo ya Wapalestina. Guterres amesema kile kinachoendelea Gaza kinatisha, akitolea mfano wa uharibifu mkubwa wa makazi ya Wapalestina na kuongeza kwamba matendo ya Israel kwenye eneo hilo hayana uhalali na hayavumiliki. Matamshi hayo ameyatoa wakati jopo huru la uchunguzi la Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa limetoa ripoti ya siku ya Jumanne Septemba 16 mwaka 2025 iliyohitimisha kuwa Israel inafanya mauaji ya halaiki dhidi ya Wapalestina. Maelfu ya Wapalestina wamelazimika kuyakimbia maeneo yao waliokuwa wakiishi ndani ya mji wa Gaza baada ya Israel kuanza operesheni ya ardhini ikiapa kukamata mji huo na kulishinda kundi la Hamas. Ripoti hiyo yenye kurasa 72 imeorodhesha ushahidi unayohusisha moja kwa moja serikali ya Israel na jeshi la nchi hiyo kuwa dhamira ya kuangamiza Wapalestina. Mataifa mbalimbali duniani yanalaani mauaji ya halaiki yanayofanywa na Israel huko Gaza kwa kuwasababisha maelfu ya Wapalestina kutaabika na balaa la njaa kali inayosababishwa na Israel. Zuberi Mgaya, Mahaasin TV.
Na mpaka hapo ndo tunafika mwisho wa Jahazi la Wiki. Inshallah panapo majaliwa ya Maulana, ungana nasi mwishoni mwa juma lijalo. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea Jahazi la Wiki, mimi Hilal Sefuriami nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi taufik, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante na kwaheri.
Kunywa maji safi na salama ya Uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.